Karibu mtazamaji wa Azam TV katika kipindi hiki maalum kinachohusu wachezaji wa Azam FC ndani na nje ya uwanja. Na wiki hii pamoja na wachezaji 10 kuwa na kikosi cha timu ya taifa, Azam FC yaendelea na mazoezi. Naye presenter Aishi Manula afanya mahojiano na Didier Kavumbagu. Kupata yote hayo, ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Tunaanza kipindi kwa habari inayohusu mazoezi ya Azam FC ambayo yameendelea pamoja na idadi kubwa ya wachezaji wa kikosi cha kwanza waliokuwa katika kambi ya timu ya taifa, Taifa Stars. Azam FC TV inaingia uwanjani Chamazi Complex na kufanya mahojiano na kocha wa timu za wakubwa na wale wa umri chini ya miaka 23. Wa kwanza ni kocha msaidizi wa timu ya wakubwa Dennis Kitambi ambaye anaongelea kikosi cha wakubwa.
Pamoja na kwamba kuna changamoto kutokana na hilo hapo, lakini uzuri ni kwamba inaonyesha kwamba timu imeweza kuproduce wachezaji ambao wanaweza kucheza katika kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo ni la kushukuru, lakini kweli kwa inaleta changamoto kwa sababu unajikuta kwamba kwa sasa wamebaki idadi ya wachezaji wachache ambao huwezi kusema kwamba utafanya mazoezi kwa timu ya senior team peke yake. Kwa hao tumeamua tuwachanganye na hao under 20, kwa wanajumuika pamoja ndio wanaendelea na mazoezi mpaka sasa hivi, na tunaendelea vizuri tu. Leo tumefanya training session kama mlivyoona. Mwalimu John Simbe kabla ya kuondoka alituachia program kwamba nini anataka kifanyike kwa hao ambao wamebaki. Kwa sisi imebaki ni utekelezaji, kwa tumejumuisha hiyo katika mazoezi ambayo yalikuwa yanafanywa na under 20.
Wachezaji 11 national team, tafsiri yake ni nini kiutaalamu? Wewe ni mwalimu.
Inakuwa vigumu sisi kuendesha training sessions, na tunashukuru kwamba hapa tuna timu ambayo ya under 20 ambayo inacheza full time. La pili ni kwamba timu wachezaji kwa idadi kubwa kama hiyo wanavyoenda katika majukumu yao ya timu ya taifa, unaombea kwamba yasitokee majeruhi yoyote, kwa sababu wakirudi kukiwa na majeruhi sasa inakuwa vigumu tena, kwa sababu hujui sasa hayo majeruhi majeraha aliyopata itakuwa kwa muda gani, maana inaweza kuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu akirudi basi ndio huwezi kumtumia tena. Kwa hiyo sana sana hapa tunachoombea ni kwamba wachezaji waende wafanye majukumu yao katika timu za taifa, lakini pia waweze kurudi wakiwa imara zaidi. Lakini hilo ni jambo ambalo huwezi kulalamika, kwa sababu na wenyewe ukumbuke kwamba hawa wachezaji na wenyewe wana malengo yao. Sasa kama na wenyewe kwa kuitwa pale wanatimiza malengo yao kwamba wanachezea timu ya taifa, wanacheza michezo ya kimataifa. Na kule napo katika kufanya hivyo ni kwamba wanapata uzoefu zaidi, wanakutana na changamoto mpya zaidi. Wale wanacheza na Malawi, wengine kwa mfano Uganda wako wanacheza na Nigeria, kwa unakuta kwamba wachezaji wanapata changamoto zaidi. Kwangu mimi hilo naona kwamba kuna uzuri, although hiyo nyingine tusichukulie kama ni tatizo, labda ni changamoto. Sasa sisi kama walimu ndo kama hivyo tumekuja na njia mbadala jinsi ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanaobaki wanafanya mazoezi ipasavyo ili waendelee kuwepo katika fitness.
Wanavyokuja kwa ninyi walimu, jukumu la kwanza linakuwa liko wapi ili waende na rhythm na hawa waliopo?
Kuwepo na filosofia mbalimbali, hiyo ni kitu ambacho kipo katika mpira na kila kocha na filosofia yake, lakini katika level ambayo ukifika kwa mchezaji hiyo anajua kabisa okay, nimeenda huku huku kuna hiki kinatakiwa, na tukirudi katika klabu yangu hiki ndio ambacho mwalimu anachotaka, ni hii ndio ambavyo anavyotaka sisi tucheze. Kwa hiyo ni kitu ambacho najua kabisa kwamba wachezaji wana uwezo wa kubadilika kulingana na hali iliyokuwepo. Kwa upande wetu sisi ni swala tu la kuhakikisha kwamba kwa wale ambao waliokuwepo, kwanza kabisa ile fitness yao haipotei. Hilo ndo jambo jukumu kubwa ambayo inabidi tuhakikishe hilo. Lakini kwa wale ambao tunaamini ambao wameenda katika timu ya taifa, kwa sababu wapo katika timu wanafanya mazoezi sawa, sio kwamba wote walioenda watacheza, lakini una uhakika kwamba bado wanakuwepo wanatumika, kwa hiyo mazoezi watafanya, kwa hiyo ile fitness yao haitapotea. Kwa hiyo swala inayokuja ni kwamba tu wakirudi, okay, wote tupo katika level ile ile. Sasa tuangalie katika michezo ambayo inafuata tunajipanga vipi.
Una Mbeya City mechi inayofuata, utasafiri utakwenda Morogoro, baada hapo utasafiri tena ndani ya wiki moja, michezo takriban kama minne hivi ambao mtacheza. Changamoto hii unaichukuliaje mkiwa mko katika harakati za kuwania ubingwa ambao mlitoa msimu uliopita?
Changamoto kubwa hapo ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa wapo fresh kwa ajili ya kila mchezo, kwa sababu kucheza mechi 4 ndani ya siku 11 ni mzigo mzito sana kwa mwili wa binadamu, na hapo tunatarajia kwamba lazima kutakuwa na rotation, hauwezi kucheza wote ukacheza timu ile ile katika michezo yote. Kwa hiyo jambo la msingi, changamoto kubwa hapo ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa fresh kwa ajili ya kila mchezo ambao unafuata. Na pia swala la majeruhi ambao niliongelea mwanzoni kuhusu wale ambao wameenda timu ya taifa. Kwa hiyo tunaombea kwamba na wenyewe warudi wote wakiwa wazima salama. Kwa hiyo hiyo itarahisishia hata katika ile rotation ambayo tunatarajia kwamba tutaitumia. Kwa hiyo kama itatokea kwamba kutakuwa na majeruhi, sasa hata ile rotation inakuwa ngumu, kwa sababu utalazimika sasa baadhi ya wachezaji wacheze mfululizo katika michezo dakika 90 zote hizo katika mechi 4, ambao ni jambo gumu, ambao ndio tunakubali kuna baadhi ya wachezaji watalazimika wacheze hivyo, na jinsi ambavyo tuna manage ile kupumzika kwao nafikiri ndiyo kitu cha msingi, kwa sababu kama watakuwa wapo fresh, tunaweza kumanage ile fatigue ambayo wataipata katika michezo hiyo, basi wanaweza kuperform.
Naye mchezaji Joseph Kimwaga ambaye anarudi uwanjani baada ya kupona majeraha yake, anaongelea afya yake na matumaini yake ya kurudi uwanjani.
Toka umekuwa fit, ni muda gani sasa umekuwa katika mazoezi ya kawaida ya timu?
Miezi miwili nishaanza kujichanganya na wenzangu kufanya mazoezi, ila tu walimu wamenipa muda nisiwe na haraka, kwa sababu ya kuna problem ilitokea kwa kutokana na mishipa ilikuwa imetight, kwa hiyo kukunja kwa kidogo inanisumbua, lakini uwezo wa kucheza ninao, lakini inakuwa si enjoy kwa sababu ile mishipa inakuwa migumu sana. Ndio akaniongezea muda kidogo niwe na subira, niendelee kuvumilia na kufanya treatment zaidi.
Msimu uliopita ulikuwa mchezaji muhimu hasa wakati wa mwisho. Wakati huu timu inaendelea na ikitokea haijapata matokeo ambayo pengine ukutarajia, unajisikiaje na unachukuliaje?
Kiukweli mimi kama mchezaji nipo hapa kwa sababu ya kusaidia klabu. Timu inapofanya vibaya inaniuma, lakini inakuwa ni sehemu ya mchezo, inabidi ukubali. Ila kikubwa tu ni wenzangu ambao wanawajibika kwa sasa hivi, nawaombea waelewe nini wanafanya ili wajitolee zaidi, kwa sababu hii ni Azam, wote tunaipigania Azam, ni waajiriwa wa Azam. Kwa hiyo lazima ukubali kuitumikia, yani kwa asilimia zako zote, na uhakikishe na imani, yani bado nafasi ya kuchukua kikombe tunayo tukiamua wenyewe wachezaji.
Ukiwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, ni utofauti gani ambao unauona kati ya msimu uliopita na msimu huu kwa maana ya ushindani na timu zenyewe ambazo mnakutana nazo, wengine unazitazama hata kupitia television?
Msimu huu ushindani umekuwa zaidi, naweza nikasema kutokana na ratiba inavyoenda, kwa sababu hata ukifuatilia timu nyingi, timu zinapata muda wa kujiandaa na kupumzika, kwa sababu tofauti na msimu uliopita timu zilikuwa zinacheza yani kupumzika katika wiki unaweza kucheza mechi mbili au tatu, unakuta unapata injury nyingi wachezaji. Kwa hiyo unakuta timu inavyozidi kwenda kuna wachezaji wake muhimu wanakuwa wanapata injury, kwa hiyo inakuwa timu kufanya vizuri inakuwa tatizo. Lakini na imani kwa kipindi hichi ushindani unazidi kwa sababu ya ratiba inavyoenda, wachezaji wanapumzika, wanafanya vizuri, na hata kama sio kupumzika, kwa sababu ile wakifuata ile ratiba ya kucheza weekend hadi weekend, mchezaji unaweza kuumia na kurecover ndani ya wiki, au ukakosa mchezo mmoja au miwili, labda umepata injury kubwa, lakini ukawa yani una muda zaidi wa kupona na kuendelea kucheza kuliko na msimu uliopita ilikuwa ratiba ina tight. Hata unaweza ukawa injury ukalazimishwa ucheze, kumbe unakuwa unazidi kuumia.
Unajipangaje kuhakikisha kwamba unarejea kwenye kiwango chako ili Kimwaga wa mwaka jana awe ni yule yule?
Tangu nimeumia mpaka sasa hivi watu wengi wanasubiri siku ambayo Kimwaga atarudi atafanya nini. Yaani wanasubiri tu nikirudi nimefanya mabaya au nitaendelea kufanya mazuri. Bahati nzuri nilikuwa na mwenzangu Frank ambaye kashaanza sasa hivi. Alikuwa ni mmoja kati ya ambao tulifanyia operation, lakini kuna siku nilimwambia kauli kwamba Frank, sasa hivi tunafanya mazoezi tuko nje, lakini kumbuka washabiki na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kama national team wote tumepita, wanatusubiri tukirudi tutafanya nini kwa sasa hivi. Kwa hiyo jukumu kubwa tunalo sisi, sio walimu, sio kiongozi, sio nani. Kama mimi binafsi sijielewi, hata mwalimu aje afanye nini, mimi nitakuwa bure tu. Lakini mimi mwenyewe najua nini nafanya, na imani Mwenyezi Mungu, hii ni mitihani tu ambayo kanipa, na imani nitakuwa mara mbili ya vile nilivyokuwa mwanzo.
Wewe umekuwa majeruhi kwa muda mrefu, hali ya ndugu zako wa karibu wao walikuwa wanachukuliaje? Kwa sababu imekuwa kidogo inawatishia watu wengi kwamba mtu akiumia pengine ndo basi tena kutokana na historia iliyoko huko nyuma.
Upande wa familia ni kwamba wakati nimeumia, nakumbuka tulipata mapumziko ligi ilivyoisha. Nilirudi nyumbani, nikaongea na familia, nilipigiwa simu na viongozi nirudi kwa sababu ya kuanza process za matibabu. Nikaongea na familia yangu ikanielewa, nimerudi, na kiukweli tangu nimefanya operation sijai kwenda nyumbani. Lakini wazazi kwa sababu niwaelewa, nimeshaeleweshwa, wanaelewa. Najua wana hamu ya kuniona, walikuwa wanasikia tu Kimwaga anatembea na magongo, hawajai kuniona, japo alikuja baba yangu. Kipindi alichokuja mimi nilikuwa tayari nishaachia magongo, alikuja na mama tayari nilikuwa nishaachia magongo, wakaja wamekuja kuniona huku huku, wametoka mikoani. Walinipa nguvu sana kwa sababu wako pamoja na mimi, na kikubwa nachoomba ni uvumilivu, mimi nitafanya kazi.
Hatua hii unaizungumziaje kwa maana ya kuwepo klabu ya Azam?
Kiukweli kitendo alichonifanyia Azam ni kikubwa, kwa sababu kiukweli falsafa ya timu zetu ni wachache sana. Utakuta ni wachezaji ambao wanasaidiwa katika timu nyingine, tukizungumzia ni wachezaji ambao walikuwa ni bora katika timu zile. Lakini kwa upande wa Azam na imani, kuna kipindi kuna wenzangu mimi walishawahi kupelekwa India kabla mimi sijaanza kupata matatizo, ambao ni academy, lakini sidhani kama kuna timu nyingine ambayo ilishawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo upande wangu mimi hilo ni deni ambalo ninalo, siwezi kulizungumzia, lakini najua mwenyewe nitafanya nini endapo nitarudi.
Wakati unaumia kulikuwa na benchi la ufundi lingine, sasa walimu ni wapya. Kwa walimu hawa wawili kwa siku chache ambazo umekuwa nazo toka umeanza mazoezi, unawazungumziaje na unawatazamaje kwa maana ya wewe kama Kimwaga?
Mwalimu kama Msimbe nishawahi kukutana naye katika Mapinduzi Cup nikiwa na Azam, na pia nilimzuru mwenyewe, nilimpiga goli mbili, na imani ananifahamu vizuri, japo sikufanya naye kazi, lakini ananifahamu kwa historia ya nyuma. Mahesabu yangu kabisa ni kurudi kikosi cha kwanza, sio kukaa kusubiri. Nipambane, nifanye kazi, nicheze. Sababu mchezaji yupo kwa ajili ya kucheza, sio kukaa sehemu. Hata kama unapata hela, kama uchezi maisha yanakuwa sio mazuri kwa mchezaji. Na nishawaambia hadi baadhi ya wenzangu wachezaji ambao ni marafiki zangu kama kina Kevi, Maliki, tunagombea namba moja, lakini naambia sasa hivi si marafiki, lakini vita yetu itarudi. Tutakuwa marafiki chumbani, lakini uwanjani tutakuwa maadui, kwa sababu kila mtu anatetea kucheza, position ni moja.
Azam FC ni moja ya timu zenye akademi bora hapa nchini. Kikosi hiki cha pili cha akademi ya Azam kimetoa wachezaji wengi wanaotamba katika ligi kuu ya soka hapa nchini kwa sasa. Na hapa kocha wa kikosi hicho Idi Cheche anazungumza juu ya kikosi chake cha vijana kinachojiandaa na michuano ya Mufindi mwezi wa 4.
Kwa kweli Watanzania wengi wanazo talent zao katika fani mbalimbali, na katika mpira tunao wengi wana talent zao, lakini shida inakuwa mwendelezo wa ile talent waliokuwa nayo. Sasa hapa tunajaribu, japokuwa hatuna uwezo mkubwa sana wa kuchukua wengi, lakini kadri ya uwezo wetu tuliowachukua hawa, tunajaribu kuwaendeleza katika vile vitu walivyokuwa navyo na kuwapa vipi ambavyo hawana, ili vije kuwasaidia baadaye katika mchezo wao binafsi, kwa timu yetu na kwa taifa kwa ujumla.
Azam imekuwa ikiibua vipaji kutoka B wanaibukia huku timu A, na wamekuwa wakileta athari kubwa za kiuchezaji kwa maana michuano mikubwa kama ligi kuu. Mtazamo wako uko vipi kuhakikisha kwamba wanakuwa wengi zaidi wanaopanda huku juu tofauti na saizi?
Tunajitahidi kuwapushi vijana, hasa mchezaji anapokuwa kutoka katika age fulani kwenda age fulani, kuna changamoto nyingi anakutana nazo. Mara nyingi mchezaji anavyoweza kapanda timu kubwa, wakati mwingine anaweza akajiona tayari kashafika, kumbe ndo bado anaingia kwenye ushindani. Tunajaribu kuwajenga hivyo kidogo kidogo, tunakwenda nao, kwa sababu kitu hakiwezi kujengeka kwa mara moja mbili, inabidi kiwe na muendelezo. Na bahati nzuri tuna vijana wengi ambao wamepita katika mikono yangu, Sio kwenye timu ya Azam, katika timu zetu zote za ligi hapa na karibu vijana wawili watatu ambao wamepita hapa na sasa wanacheza huko. Na kujenga kwa ajili ya maisha ya mpira, sio na kujenga kwa ajili ya kuchezea labda Azam au kuchezea nini.
Kuna kitu nimesikia kuhusu mashindano ya Mufindi. Bila shaka watu wengi wakisikia watapata kufahamu ni mashindano ya aina gani, maandalizi yanakwendaje na matarajio.
Haya ni mashindano ya kila mwaka, mashindano wanaita ya muungano. Muungano wa Unguja na bara huko. Kwa hiyo wameanzisha mashindano hayo kwa timu za vijana, wamelenga hasa vijana. Mwanzoni huku nyuma zilikuwa zinacheza watu wa rika tofauti tofauti, lakini sasa hivi wamewalenga zaidi vijana wa under 20 ambao wanatoka mikoa mbalimbali wanakwenda kushindana pale, kwa sababu kijana unapo train unataka apate competition ili kuonyesha sasa uwezo wake alipofikia na kile alichojifundisha, wapi amefika, wapi alipo. Kwa hiyo wale wenzetu tunawashukuru walioanzisha mashindano yale, kwa sababu sasa hivi mashindano ya vijana yamekuwa machache, na bila mashindano huwezi kujua level ya kijana wako au mchezaji mwenyewe kujua level yake alipo, yuko wapi sasa hivi. Na kipindi hichi ndo tunajitayarisha, mwezi ujao tarehe 18 nafikiri ndo yataanza, na vijana sasa hivi wako katika maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea kwenye mashindano hayo, na mengine kama yatatokea. Maanake mwaka huu mashindano tulikuwa tunacheza kila mwaka, mwaka huu hayakuwepo.
Pamoja na kocha Cheche kuongea, wachezaji kwa upande wao wana yao ya kuongea.
Kiukweli kwamba ni mara ya kwanza kwetu, ni mashindano ya kwanza kabisa, kwa sababu hii timu imebadilika, si timu ile ambayo ilikuwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo sisi wote ni wageni na hii inakuwa ni competition yetu ya kwanza kabisa. Natumaini Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima tutafanya vizuri. Ni ngumu kiupande fulani, lakini kutokana na maandalizi ambayo tumefanya, tunajua tunaenda kukutana na timu tofauti. Actually timu zote ambazo zinakutana na Azam kubwa, tunaona mambo yanavyokuwa yanakuwa. Jina Azam nao ni shida vile vile. Natumaini tutaenda kukutana na changamoto nyingi sana, lakini tunashukuru tutajiandaa vizuri, tutazikabili bila shaka.
Kikubwa naamini mashindano yatakuwa na changamoto kubwa kwa kwetu sisi, kwa sababu timu nyingi zitakuwa zinatukamia sisi kutokana na jina lenyewe la Azam. Azam unajua kwamba sasa hivi timu kubwa ni mabingwa wa Tanzania. Kwa hiyo na sisi tunataka tuwaonyeshe watu kwamba sisi ni moja ya academy bora Afrika Mashariki na tuna uwezo wa kucheza sehemu yoyote, na pia ni changamoto kwetu kuonyesha uwezo na Watanzania kuonyesha kwamba sisi tuna nini kupitia hii academy.
Isha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Ni sehemu nyingine ya kipindi ambapo tunapata uhondo wa kufahamu maisha ya wachezaji wa Azam FC, na wiki hii presenter Aishi Manula yupo na Didier Kavumbagu.
Wapenzi watazamaji wa Azam FC TV, leo hii wangependa kujua mengi kutoka kwako, hasa vipi unazungumziaje katika safari yako kipindi uko Kongo?
Maisha ya Kongo yalikuwa mazuri ajili ya timu ya Tout Puissant Mazembe Englebert. Ni timu ambayo inalipa vizuri na ni timu ambayo inaweka wachezaji kwenye mazingira mazuri. Nilienda miaka ambayo ilikuwa ni midogo, ila kazi yangu ndiyo iliweza kunifanya mimi niweze kusajiliwa pale, na kucheza ilikuwa ngumu kwangu. Nilikuwa nacheza mechi moja moja, sikuwa napata bahati ya kuweza kucheza mechi nyingi.
Nimekutana wachezaji wengi walikuwa wako pale na ilikuwa vigumu mimi kuweza kunipatia chance ya kuweza kucheza. Mwalimu wangu alikuwa ananipanga sana. Na kitu ambaye kimefanya mimi niweze kutoka pale na kurudi nyumbani. Usingebakia sehemu ambaye sichezi, ningekuja kujikuta mpira wangu umezidi kurudi nyuma na hakuna kitu ambaye chochote nilifanya.
Ilikuwaje mpaka ukafika Belgium?
Safari ya Belgium haikuwa sema mimi nimekwenda kucheza, nimekwenda trial. Trial ambayo nimeifanya iliweza kupitika vizuri, ila management ya kwangu ndio ambaye haikuweza kuwa sawa na ikafanya mimi niweze kutoka Belgium na kurudi nyumbani Burundi.
Inaonekana Didier Kavumbagu ni mchezaji ambaye anapenda sana kucheza. Yaani inamaanisha ni mchezaji ambaye anapenda kuwa first 11 katika maisha yake. Ndio maana tunaona aliondoka TP Mazembe kurudi kwao Burundi kwa ajili ya kutafuta nafasi ili aweze kucheza. Je, tungependa tena kujua mawili machache. Imekuwaje tena mpaka akapata nafasi ya kuja Tanzania Didier Kavumbagu?
Muda nimerudi nyumbani, nimeenda kucheza timu ya Interstar. Ni timu yangu ambaye iliweza kunilea muda mrefu, nilichezea muda mrefu na nilifanya vizuri pale nyumbani katika hiyo timu na kuweza kutoka mchezaji bora katika ligi ya nyumbani. Nimecheza mwaka mmoja nikatoka kwenye hiyo timu yangu nikaenda kuchezea timu ya Lydia Ludic. Ni timu ya wanafunzi wanaosoma chuo kikuu. Nikatoka kwenye hiyo timu ndio nikaenda kwenye kuchezea timu ya Atletico. Na timu ya Atletico ni timu ambayo nilikuwa niko huru na najisikia kufanya chochote kile ambaye ninachokitaka kufanya. Mwalimu tulikuwa tukishirikiana naye vizuri na wachezaji wenzangu, tulikuwa na timu nzuri. Tukaja kucheza Tanzania CECAFA. Na katika hiyo mechi tumecheza Tanzania CECAFA ndio ambayo tena nimepata kuonekana na kuweza kuja kuchezea Tanzania, nikakuja katika timu ya Young Africans.
Wachezaji wa Azam FC wanafurahishwa sana na uwepo wa Didier Kavumbagu katika timu yao. Ukiangalia Didier Kavumbagu amekuwa na mchango mkubwa sana katika timu, nje ya uwanja na pia ndani ya uwanja, kwa sababu anashirikiana vizuri na wachezaji wenzie, wanaishi vizuri, kwenye kucheka wanacheka, kwenye kazi wote wanafanya kazi.
Ni vizuri sana mchezaji kama unafika sehemu yoyote ile huko mpya, inabidi uingie katika mazingira ya timu na kuzoeana na watu. Ni muhimu sana. Ni kitu ambaye kinanifurahisha, kinanifanya mimi nizidi kufanya kazi yangu kuwa huru na kuzidi kufanya kazi vizuri.
Kipindi niko Kongo, tukiwa tukikaa tunazungumzia mambo mawili matatu, Didier kidogo nilikuwa namuona anavutiwa sana na bosi wa TP Mazembe. Anaitwa nani bwana bosi wa TP Mazembe?
Moise Katumbi Chapwe.
Kwa nini unavutiwa sana na Moise Katumbi?
Ni mtu ambaye nimemfurahia tu jinsi alivyo, jinsi anavyopenda timu yake, mambo yake fulani nimeyafurahia.
Je, kwa jinsi ulivyokaa na Moise Katumbi, unapenda labda kumwambia nini labda mmiliki wa timu hii ya Azam FC?
Nazidi kumwambia mmiliki wa timu ya Azam FC azidi kujaribu kutizama timu za nje jinsi zinavyojipanga, naye pia azidi kujipanga. Ajili naona timu ya Azam ni timu ya mipango na ni timu ya maendeleo.
Pindi tulikuwa tunasubiri kule Kongo, kuna mechi ilikuwa inachezwa saa 8. Kwa hiyo mechi ilikuwa ikiisha, tunaingia sisi kucheza jioni. Kipindi tuko juu pale, wale washabiki wa TP Mazembe walikuwa wanashangilia, wanacheza. Basi nilikuwa namuona Didier Kavumbagu kabisa jinsi anavyokunwa na kile kidedea, jinsi ngoma zinavyopigwa. Alikuwa yani atamani kabisa, yani alikuwa anatamani kwamba haende naye akajiunge ili aweze kucheza. Na ukiangalia Didier Kavumbagu amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana muziki, na mara nyingi anasema yeye anapenda siku zote huwa anapenda muziki mzuri.
Unanimaliza. Ni nyimbo ambayo imenifurahisha sana. Yaani nikiweka ile nyimbo hata nikiwa kwenye gari, yani imeniingia moyoni nini, nasikia inapigwa mpaka ndani ya moyoni wangu, inanifurahisha. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda song nzuri. Nikisikia mziki mzuri lazima niupende.
Nje na mpira, Didier Kavumbagu ni nini unafanya hasa?
Najisikia raha kwa kwangu tu na familia yangu na ndugu zangu pia wanakuwa wako karibu, na wadogo zangu wanakuwa wako karibu, wananishauria, tunashauriana, tuna discuss ajili ya ligi ya Uingereza nini, tunakunywa soda nini, tunafanya mabishano kidogo nini. Nikichoka naingia, naoga, napumzika, nalala. Ikifika jioni tena natoka, naweza nikaenda kumtazama wao, nikawasha gari nikaenda kwa jirani wangu pale, tukazungumza, tukaongea Kifaransa, vipi, poa, nini, habari za siku, nini, kazi inaendeka aje, tumefanya kosa gani kwenye mechi, mistake gani mnafanya, inabidi tufanye kitu gani ajili ya mechi ambayo inayokuja tuweze kupata ushindi nini, tuna discuss ajili ya kazi nini, narudi nyumbani natulia.
Labda tungependa kujua kingine ni nini hasa unapenda kula?
Mimi ni mtu napenda samaki, napenda samaki sana. Ugali samaki, kisamvu ni vitu ambavyo navyovipenda kula.
Ni mimi mtangazaji wenu Aish Salum Manula wa Azam FC TV. Ningependa kuwashukuru ninyi ambayo mmekuwa katika runinga kutuangalia na kujua mawili matatu kutoka kwa Didier Kavumbagu siku ya leo hii. Ningesema asanteni sana kwa kunitazama. Alamsik.
Ni hayo tuliyokuandalia wiki hii ndani ya kipindi hiki. Tukutane tena wiki ijayo ili uweze kupata mengi kuhusu Azam FC, timu bora Tanzania.